Bora nimekukuta. Yaani tulia kama ulivyo. Toto lako ili hapa nimelileta. Mtoto wako hilo utajua mwenyewe unalipeleka wapi, unakaje naye vipi, ila nihusu. Ila mimi nishamleta mwanao, nimechoka. Huduma uleti, huduma hafifu. Afu mimi nahangaika na mtoto huku na kulala tu. Mwanao ndo huyo.
Nyamaza baba. Shida huyu mtoto, si ndio?
Ndio.
Umemleta?
Nimemleta.
Kashafika hapa nyumbani kwake, nenda.
Unachukua kirahisi rahisi tu. Eti haya nenda. Unachukua kwa basi mimi nimwache mwanangu. Naanzaje kumwacha mwanangu mimi?
Wewe unatakaje? Umetoka huko na moto, lengo lako kuja kumwacha mtoto. Mtoto kashafika, mimi nishampokea.
Mimi naenda.
Haya, nenda. Mke wangu. Njoo mchukue mtoto kwanza umpe chakula.
We! Koma. Koma. Chizi ni. Hivi wewe Rahmani una akili kweli? Yaani mimi mwanangu na hapa malaya zako hao. Mbona huna huruma wewe? Yaani tena wewe. Hey, unaninyali mimi. Yaani mimi napata tabu na mwanangu.
We, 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 we.
Alafu
We nisikilize, wewe ukijifanya chizi mimi mwehu. Umesikia? Afu hizo shida zako zisikufanye uwe mwehu. Sijui umenielewa? Madeni, vikoba, sijui vikalolaiti visikutese. Wewe umeondoka mwenyewe hapa, mimi sijakufukuza, sawa? Sasa wewe ulitaka mimi niendelee kujichua hapa ukiondoka au? Sasa sikiliza, mimi nakupa chaguo moja. Uondoke na mtoto niendelee kukuhudumia au mtoto abaki hapa na atakuwa vile vile atalelewa na huyu mwanamke.
Siwezi kumwacha mwanangu kwa chagudoa wako, kwa malaya wako mimi. Okay. Begi lako ilo. Sijakupa wewe.